Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa story kubwa ambayo tunao leo kutokea Clouds imeweza kuelezea kwamba mwanamuziki na mjasiriamali mkubwa Shishi Food ameweza kupata ajali. Taarifa inasema kwamba Shilole apata ajali mbaya ya gari la gonga ng'ombe. Inaelezwa kwamba msanii na mjasiriamali Official Shilole amepata ajali mbaya ya usiku wa kuamkia leo maeneo ya Malagarasi mkoani Kigoma alipokuwa safarini akitoka Kigoma kwenye mwaliko wa sherehe za mwaka mpya aliopewa na mbunge wa Kigoma mjini ambaye ni Official Baba Levo. Taarifa za ajali zimethibitishwa na mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Clayton Chipando Official Baba Levo ambaye ameandika jana usiku, dada yangu Shilole alipokuwa anatoka Kigoma kurudi Dodoma alipata ajali ya gari aina ya Alphard baada ya kugonga ng'ombe maeneo ya Malagarasi. Tunafuatilia afya yake kwa karibu, kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu mkoani Tabora. Kwenye dua na sala zetu tusiache kumweka mpendwa wetu Official Shilole afya yake irejee katika uimara wake. Sasa kumekuwa na comment mbalimbali ambazo pia zinainuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Anasema Malta, anasema hali ya huyo ng'ombe aliyegongwa ipoje? Fuatilieni mtupe taarifa, kama kuna gharama za matibabu zinahitajika mtueleze, tutahudumia huyo ng'ombe hadi apone kabisa, majeraha yake na aendelee na mitikasi yake. Mtu mwingine anasema vipi kuhusu ng'ombe? Kwa nini hawagongi ng'ombe? Taarifa ninayotaka ni kusikia ng'ombe wanaendeleaje, full stop. Kumekuwa na taarifa nyingine pia ambazo wanasema ng'ombe kavuka sikukuu salamu anakuja kugongwa na wahuni. Natafuta salamu ya pole ambayo inasema ise comment za humu ndani wasanii mkiendelea kukaza vichwa sijui maskini. Kwa hiyo ng'ombe, yani nikifungua kila comment naona habari ya ng'ombe. Mwingine anasema kati ya ng'ombe na Shilole kipi cha kuonewa huruma? Ng'ombe. Anajipa jibu anasema ng'ombe. Kwa hiyo kumekuwa na maoni mseto kutoka kwa wadau mbalimbali, kila mtu anaandika maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea huko mkoani Tabora mara baada ya Shilole kupata ajali hiyo. Sasa kwenye ukurasa wake wa Official Shilole ambao wenye wafuasi milioni 11 hatujaweza kuona taarifa hiyo, ambapo taarifa ambayo tu ipo ni ile ambayo aliandika kwamba Ijumaa na mwanzo mpya ikawa heri kwetu sote. Aha, ni hapa Pilau Day Kigoma imekuja kufaana na watu wamekula na wakafunga. Sasa komenti zake za hapo nazo ngoja tuzipitie kwa haraka. Zinasema watu wamekusanyika na kula pamoja, haina maana kwamba kwao hawajawahi kushiba. Mkusanyiko pamoja unaleta furaha na mshikamano. Big up Baba Levo. Pilau kama oh, wow. Mwingine anasema hivi, tarimba ya basi mheshimiwa, na sisi wa Kinondoni tunataka wali. Mwingine anaandika anasemaje, kusanyika watu hivi ukana ni jambo jema sana, Mungu akubariki sana. Mwingine anasema da, huyu jamaa haitoshi kusema amepata, ila anavuna thawabu sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ampe kila lenye baraka na amani. Kwa hiyo kumekuwa na maoni mbalimbali. Imenigusa sana, unawekewa ukubwa wako pembeni ukaamua kukaa na wanajamii wako kufurahi nao, ni jambo kubwa sana mlifanya Baba Levo. Endelea kupambana na wanajamii na Mungu atakusimamia. Huyu ndiye kiongozi sasa. Mwingine anasema naomba ifikapo 2030 uitumikie taifa Kigoma, wanafaidi sana. Ni maoni mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kule Kigoma, na baadaye taarifa ambazo zimetufikia leo kwamba Official Shilole ameweza kupata ajali ya gari. Nini maoni yako na wewe? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.